Episodi ya 9 inaendelea. Bidada Jesse tayari alishachukua kumbukumbu za Mwamba Kayo na akajitupa katika bonde moja refu sana. Hata Kayo alipotaka kumfuata kuna mtu akamzuia, na kumbe alikuwa ni Mwamba Tom. Akawa amemzuia Kayo na kumwambia kuwa asisubutu kuelekea huko, lakini Kayo akawa na wasiwasi kwamba huenda yule Jesse atapeleka zile kumbukumbu kwa watu wabaya, na akawa anamuuliza Mwamba Tom kwamba vipi, ina maana Adam bado anaishi? Akamwambia kuwa hapana, ule ni mpango tu ulikuwa umeandaliwa kwa lengo la kuja kuingiza wewe mkenge. Da, Mwamba Kayo hakuamini kabisa kwamba bidada Jesse alikuwa akimchezea mchezo mbaya namna ile. Na Mwamba Kayo aliporudi nyumbani hakuwa na sababu tena ya kuendelea kuificha familia yake, akamwambia kila kitu, kwa sababu familia yake hata hivyo alikuwa na wasiwasi na kusema kwamba njia zake zimebadilika sana. Jamaa Kayo akaomba sana msamaha na familia ikamwahidi kumpa ushirikiano wa kutosha, lakini Mwamba akaahidi kuwa hatokubali kabisa zile kumbukumbu ziweze kutumiwa na ile kampuni katika kufanya mabaya. Mzee Steven akasema kuwa kitengo kinachotumika kuhifadhi data za kampuni anakijua, kwa hiyo akaahidi kushirikiana naye. Na Mwamba Kayo kwa sababu kila kitu anakifahamu, basi akamwambia Mwamba Julia kwamba anahitaji mimi kupatia ufahamu wangu, lakini mimi nahitaji usalama wa familia. Mwamba Julia akampeleka moja kwa moja Kayo katika chumba ambacho bidada alikuwepo. Kumbe bidada hata hakufa katika yale maporomoko ya maji. Kumbuka kwamba hawa ni binadamu wa ajabu sana, na alikuwa akiandika kila siri aliyoweza kuichukua kwa Mwamba Kayo. Bwana, jambo la kushangaza ni kwamba taarifa zote ambazo bidada Jesse alikuwa nazo na alikuwa akiziandika zilikuwa zinahusiana na historia ambayo Mwamba Kayo alikuwa ameiandika kuhusiana na familia yake. Lakini taarifa zote muhimu na nyeti haikuwepo hata moja iliyoweza kuchukuliwa, kitu ambacho kikabaki kinawashangaza sana hawa watu wa kampuni. Inawezekanaje bidada Jesse ashindwe kuchukua taarifa za Kayo? Na waliporudi nyumbani wakaanza kumuonesha kila kitu alichokuwa kikifanya, mpaka ile cheni aliyokuwa ameweza kuiba. Wakamwambia kwamba yeye ana tabia mbaya sana. Bidada akalia sana huku akiwa ameshika kichwa chake, na Mwamba akaanza kumfuta bidada hisia za huzuni na hofu na kumwambia kwamba asahau yote aliyoweza kupita, lakini kadri walivyokuwa akijaribu kufanya tukio hili mpaka umeme ukawa unatikisika. Na zamu ya Mwamba Kayo kama ilivyoweza kufika, basi ikawa imefika. Wakawa wanataka kumtoa Kayo kumbukumbu zake kwa ajili ya usalama wa familia yake, lakini bidada Jesse akataka kukimbia. Nicole akawa amemsimamisha bidada Jesse na kumwambia kwamba asimame hapa na ahakikishe kwamba anaingilia kumbukumbu za Kayo ili kuweza kumtia moyo. Na ni kweli kabisa bidada akaamua kuingilia kumbukumbu za Mwamba na kuanza kumtia moyo. Na pia wakaanza kushirikiana kwa pamoja kuzizuia kumbukumbu zao zisiweze kuchukuliwa na hii mitambo ya kikompyuta. Kweli kabisa wakaweza kufanikiwa mpaka kompyuta zikawa zimepasuka. Mzee Steven alipogundua kwamba zoezi la kuchukua kumbukumbu zote za Mwamba Kayo limeshindikana, alianza kutabasamu tu. Wakati huo bidada Jesse nguvu aliyoweza kuitumia mpaka kaanza kuzimia. Mwisho wa siku bana, ikawa ni kama zoezi limeweza kushindikana. Kwa hiyo usalama wa familia kina Kayo utaendelea, lakini bidada Jesse akawa amepelekwa hospitali kwa sababu alikuwa ametumia nguvu nyingi na mwili wake ukawa umezoofu. Lakini kama Kayo ilivyokuwa imemtokea, na leo Jesse naye akaja mtu mmoja na kusema kwamba yeye ni baba yake, akawa ameleta mpaka picha. Huku upande wa pili Mwamba Kayo alikuwa ametembelea kampuni moja ambayo inaonyesha majengo, lakini alipokuwa akilikagua design moja ya jengo akasema kwamba hili jengo lina mapungufu, na akawa ameweza kuelezea. Aisee, watu wa kampuni walifurahi kweli kweli kuyasikia maelezo yake. Wakaahidi kumwajiri Kayo katika kampuni na kumlipa mara mbili ya wafanyakazi wengine wote. Lakini siku ya leo Dogo Josh alikuja na kumwambia Kayo kwamba anatamani Kayo aende akasomee masuala ya madawa ili aweze kumsaidia mpenzi wake kuweza kutibiwa, kwa sababu mpenzi wake huyu Dogo Josh ana kansa ya ubongo. Lakini Mwamba Kayo akawa amempotezea Josh kinamna fulani hivi, akawa ameondoka zake hapo. Baya zaidi, bidada Jesse amemwamini yule mzee, na yule mzee bana ndo anafahamika kama Taylor. Kumbuka kwamba Mwamba Kayo katika yale maandaki aligundua kwamba tatizo lilianzia kwa mtu anaitwa Taylor na sio Tom. Kwa hiyo sasa huyu Taylor ndo anaonekana kuwa ndo babake na Jesse. Na basi bidada Jesse akamchukua Kayo na kumwambia kwamba nimefurahi sana, hebu tuelekee juu kabisa ya ghorofa. Walipoweza kufika hapo, bidada akaruka kutokea juu ya ghorofa mpaka chini, lakini Kayo hakupenda sana hii tabia ya kuonesha uwezo mbele za watu namna hii. Kwa bahati mbaya sana, tukio hili lilikuwa limerekodiwa na baadhi ya watu katika mitandao ya kijamii, wanasema kwamba kuna mtu ameweza kuruka katika jengo lenye futi zaidi ya 100 na akaenda kumuonya bidada Jesse kwamba usifanye mambo hayo hata kidogo, kwa sababu watu wanavyozidi kukujua ndivyo unavyoingia katika hatari zaidi. Lakini pia Kayo alipoweza kurudi nyumbani akaonesha familia yake ile video inayomuonyesha Jesse akiwa anaruka juu kabisa ya ghorofa mpaka chini, na akasema kwamba hichi kitu anachokifanya ni hatari zaidi. Mwamba Kayo kumbe alikuwa hajui, kumbe bidada bana ameanza kujirekodi mpaka video nyingine akiwa anakimbia juu ya maji, kitu ambacho kinazidi kumkera zaidi na kuiambia familia yake kwamba bidada Jesse amekuwa na sifa sana. Mwanamama Nicole akamfuata Taylor na akamwambia kwamba msi binti yako kwamba aache kabisa kufanya hayo mambo ambayo anafanya, ikiwemo ni kuonyesha uwezo wake kwa watu. Habari za bidada Jesse ndio habari za mjini kwa sasa hivi, kila mtu anamzungumzia na bidada amekuwa maarufu kweli kweli, na Harinda alikuwa akifurahia sana hichi ambacho Jesse anakifanya, lakini Kayo akawa amemchukua Jesse na kumwambia kuwa njoo huku. Lakini Mwamba akazidi kumsihi bidada kwamba na kuomba usioneshe uwezo wako kama unavyofanya, lakini bidada Jesse leo akaamua kumfungukia Kayo mazima kabisa, akimwambia kuwa nitaonesha uwezo wangu kadri niwezavyo, tena mbele za watu. Nyakati za usiku zilipoweza kufika, Taylor alikuja hapa nyumbani kwa kina Mwamba Kayo na akasema kwamba anahitaji kuonana na Kayo, na alipofika akampatia Kayo kitu kama pete hivi, na akamwambia kuwa pete hiyo uliwahi kupewa na Adam, lakini pia na mimi ninayo. Siku ya leo katika maeneo ya shule kama kawaida, bidada Jesse mzee wa masifa, basi kuna wanafunzi walikuwa Kimpampu na kumwambia kwamba luka tena tuweze kukuona kwa macho yetu wenyewe. Basi bidada akawa anataka kuelekea kuruka, lakini Kayo akawa anamzuia. Lakini bado bidada akawa anang'ang'ania kwenda kuruka. Mwamba akatumia uwezo wake na kumpush bidada, akajikuta tu ameweza kuaibika, watu wengine wakaanza kumcheka. Lakini baadaye Mwamba Kayo akamfuata bidada Jesse na kumwomba msamaha, ila alimwambia kuwa hajapenda kabisa kitendo cha yeye kuanza kujionyesha uwezo wake kwa watu, kwa hiyo hapendi kabisa na hatofurahia wakati mwingine bidada kuanza kuonyesha uwezo wake. Zilipofika nyakati za usiku sana, pia Mwamba Taylor ambaye ndio babake na Jesse akamfuata Jesse na kuanza kumtia moyo, kisha akamwambia kuwa usife moyo bana, katika kila unachopitia ni vya kawaida tu hivyo. Lakini ile time tu Mwamba anatoka hapo nyumbani, basi bidada hapo hapo akaweza kuruka dirisha na kuondoka zake. Kesho yake mapema na alfajiri, Mwamba Kayo akiwa anafanya mazoezi akaweza kushuhudia bidada Amanda alikuwa amerudi. So unakumbuka bidada Amanda aliondokaga kipindi kile alipoweza kumshuhudia Kayo akiwa ameshikwa kitovu na bidada Jesse. Basi siku ya leo ndo amerudi. Alivyorudi tu Mwamba alipokuwa akimtazama mpaka magari akaanza kupiga honi. Lakini kuna kitu ambacho alikuwa nacho ndani ya moyo wake, ni kama vile alikuwa anataka kuachana na jamaa kujisikia vizuri kabisa. Baadaye kidogo nyakati za jioni Mwamba akamfuata bidada Amanda, lakini Amanda akasema kuwa mimi siwezi nikatoka nyumbani siku ya leo na sina mpango wa kutoka. Mwamba akabaki anajiuliza kuna kitu gani shida? Na kumbe bana, matokeo ya bidada Amanda ya shuleni kwa sasa hivi hayakuwa mazuri kabisa, na mama mtu alikuwa akimlaumu sana Kayo na kusema kwamba huenda Kayo ndo sababu ndo maana bidada akaamua kufeli katika masomo. Kila wakati Mwamba Kayo akawa anatuma ujumbe kwa bidada Amanda, lakini Amanda alikuwa ajibu, akimtumia text, akimtumia mpaka email, bado bidada bado afungui kitu chochote kile. Kayo mpaka akatumia mbinu za DJ Paul kwa kumpigia gitaa bidada, lakini bado hali ilikuwa ni tete tu. Bidada alionekana kuwa kutokujali kabisa vitu ambavyo Mwamba anavifanya. Mpaka mzee Steven akaenda kumtoa Mwamba Kayo aliyekuwa akipiga gitaa nje ya geto la bidada, lakini bado tu akamwambia kuwa bana, ondoka hapo, bidada amesikia lakini hataki kutoka. Na kumbe huku ndani bidada Amanda simu yake imechukuliwa mpaka kompyuta, kwa bidada hana kifaa chochote cha kielektroniki anachokitumia. Wakati huu Dogo Josh na Roy wakaanza kumpatia Mwamba Kayo mawazo na kumwambia kwamba kuna mbinu za kuweza kufanya, lakini bidada Jesse naye akawa ameingia hapo hapo na kusema kwamba niko tayari kusaidia mpango huo. Bana, kwa kuwa Jesse ana uwezo mkubwa sana, akawa ameenda kugonga hodi kwa kina Amanda. Sasa mama na mama alipoenda kufungua akawa anaminya zile password. Bidada yeye kusikia tu miungurumo hii ya password anajua ni password zipi zinaminywa. Kisha moja kwa moja akarudi kwa Mwamba Kayo na akamwambia password ambayo Amanda anaitumia katika ile nyumba. Akamwambia kuwa password hiyo unaweza kuitumia kumwambia Amanda na Amanda akatoka nje na mkaweza kuonana, kwa sababu Amanda inaonekana amefungiwa ndani na hajapewa password za kutokea nje. Bidada Roy naye moja kwa moja akamfuata Amanda ili aweze kumpatia password, lakini mwanamama akaweza kuishusha pazia na kusema kwamba najua mbinu zenu. Baadaye nyakati za usiku Mwamba Kayo akaanza kuchezea umeme. Huu umeme ukawa unatikiswa mpaka jirani kabisa katika nyumba ya kina Amanda. Bidada akaanza kushangaa kuna shida gani, ikabidi kuanza kutazama dirishani na mwisho wa siku umeme mpaka ukazima. Mwamba Kayo ambaye dirisha lake haliko mbali sana na dirisha ya bidada Amanda, basi alikuwa amewasha projector na bidada alipokuwa ametazama upande wa pili akagundua kuwa kuna namba zilikuwa zimeandikwa, akajua kabisa namba hizi inaonekana kuwa ndo password za hapa nyumbani kwetu. Bwana, mwisho wa siku bidada Amanda akaweza kunyatanyata humo ndani na akaweza kuchoropoka, na kumbe alikuwa amemwandalia bonge la party na eneo zuri kabisa za kuweza kukutana na Amanda pamoja na Mwamba Kayo. Lakini tu alipoweza kufikia kwenye kipengele cha kwanza kukisi, ghafla tu mamake na Amanda akaweza kujitokeza na akamwambia Amanda kwamba nimekukatia tiketi ya ndege kuelekea nje ya nchi ndani ya masaa 2 baadaye, fanya hivyo haraka sana. Hasa bana, jambo la kushangaza ni kwamba kumbe bidada Jesse ndo alienda tena akazunguka na kwenda kumpa taarifa mama yake na bidada Amanda kumwambia kwamba Amanda yuko na Kayo. Akati mwenyewe ndo aliweza kutoa msaada. Inaonekana kwamba Jesse ana wivu. Mwanamama Nicole alipopata taarifa ya kwamba Amanda aliweza kutoroshwa katika ile nyumba, basi akawanyang'anya watoto wake wote simu kuanzia Mwamba Kayo mpaka kaka Joshi kadogo. Lakini huku Taylor amemkalisha kikao bidada Jesse, anamwambia kwamba ni kwa nini unatokaga nyakati za usiku, lakini bidada akasema kuwa anatokaga kwa sababu naenda kufanya mazoezi tu. Lakini mzee Taylor akasema kwamba siku ya kesho nitakuanzishia mazoezi maalum atakayokuweka fiti, sawa eh? Lakini wakati bidada Jesse anaelekea kulala, akashtukia kwamba chini ya mto wake wa kulalia kwamba kulikuwa kuna CD hivi, lakini katika hii CD aligundua kuwa kuna picha ambayo inamuonesha yeye pamoja na Mwamba Kayo. Huku Mwamba Kayo kama kawaida anaendelea kuhangaika katika kompyuta kumtafuta bidada Amanda, lakini kwa bahati nzuri ni kwamba akasikia kuna kamtu kanagonga gonga katika dirisha, kuja kufungua na kugundua kwamba ni bidada Amanda. Bidada akasema kwamba siku ya leo nataka tulale hapa mpaka pakuche, alafu kesho nitaenda kupambana na mama mimi mwenyewe. Sasa Mwamba kumbuka kwamba anaga kitanda kabisa, yeye akawa amelala chini. Baadaye nyakati za usiku bana wakajikuta tu wote wameweza kulala katika beseni na sijui nini kiliweza kufanyika, lakini wakuja kushtuka hivi mapema na alfajiri tayari pamesha kucha. Mwamba akasikia hodi inagongwa mlangoni, akamwambia bidada Amanda ajifiche, kuja kutazama ni bidada Nicole. Lakini wakati huo anafungua dirisha lengo aweze kumtorosha bidada kupitia dirisha. Ghafla tu anafungua dirisha na gundua ni mzee Steven alikuwa anataka kusafisha madirisha. Oh, ikawa kipengele sana bidada kutoka. Kumbuke kwamba mamake na Amanda hajui kabisa kwamba Amanda hajalala nyumbani. Wakati huo bana anapozidi kuchelewa ndivyo ambavyo atakwenda kumwamsha kule ndani na kugundua kwamba mtoto wake hakulala ndani, itakuwaje? Wakati bidada anahangaika kutokea katika dirisha, ghafla bidogo Josh alikuwa akipita katika mitaa hiyo akashtukia kwamba blaza blaza, kumbe uleta dem ndani bana, lakini akawa amepotezeka na kwamba hajaona kitu. Hatimaye bana alikuja mtu hapa ambaye anatokea katika mambo ya ustawi wa jamii huko, akawa ametumwa na mama yake na bidada Amanda na kusema kwamba kuna kijana ambaye anamsumbua sana mtoto wake na huyu kijana anaitwa Kayo.
Sasa nakumbusha tu kwamba bidada Amanda bado yuko ndani ya mjengo. Kumbuka mpaka dakika hii bado hajarudi kule nyumbani kwao kwa sababu kuna vizuizi vingi sana kwa yeye kuweza kutoka hapa ndani. Sasa bana, si unajua bidada Jesse naye akaanza kuingilia dirishani, akaingia mpaka ndani, kitu ambacho kikamshangaza sana Amanda na kuanza kuuliza, ina maana hata Jesse anaingiliaga hapa dirishani anashindaga huko chumbani kwako? Mwamba Kayo akaanza kumuelezea bidada Amanda, bana sio hivyo, yeye amekuja tu hapa kwa sababu alikuwa ametusaidia siku ya jana kuweza kupata wewe, ndio aingilie dirishani. Kwa nini aingilie dirishani? Basi malumbano akawa makubwa kweli. Yule mgeni aliyetumwa na mamake na Amanda alikuwa amefika, anasikia makelele. Sasa yule mama alipoweza kuangalia huko chumbani kwa bidada Roy na akagundua kwamba hakuna changamoto yoyote, basi Mwamba Kayo akawa anampa ishara bidada Amanda na kumwambia kuwa mimi naenda kukutana na huyo mgeni wa kweli, lakini nitakuwa nakupatia ishara kwa kugusa umeme. Kama ukikuta umeme unatikisika, basi tambua kwamba ndio ishara ya kwamba unatakiwa kutoka ndani, kwa sababu huyu mtu atakuwa yuko busy sana na mimi. Eh bana, sasa Mwamba Kayo akawa ametoa zile ishara zote na bidada Amanda akawa anatoka nje, anafungua tu ile mlango, mama yake huyu hapa. Na kumbe asubuhi yote ile mama yake na Amanda hakuwa amepiga simu wala kumtafuta mtoto wake. Alijua kwamba mtoto wake ameelekea airport na anaelekea nje ya nchi, lakini akapigiwa simu na watu wa ndege na kusema kwamba eti mtoto wake hajaenda airport, kitu ambacho kikamsababisha aweze kushtukia kwamba huenda atakuwepo huku. Bana, ilikuwa ni bonge la tukio kwa sababu familia nzima ndio ilikuja kujua kwamba bidada alikuwa amelala ndani ya nyumba hii hii, na bidada akaanza kumwakia mamake kwa kumwambia kuwa wewe mama hujali kabisa hisia zangu. Mwanamama hakutaka kabisa kujibizana na mtoto wake pale nyumbani, akawa amemchukua Amanda kama kawaida, huyu mama ni mkauzo kauzo, akawa amemtoa pale. Lakini huyu mwanamama mtu wa ustawi wa jamii alipoweza kuona tukio hili akasema kwamba nimeshaelewa familia yako inaishije mama, kwa hiyo nimechukua ripoti yako. Da, ile siku mwanamama Nicole alijisikia vibaya sana. Na ilipofika nyakati za jioni tena, sijui bidada alikuwa amepewa nini tena, akawa amerudi tena kwa Mwamba Kayo na kusema kwamba nimeweza kuongea na mamangu na kuanzia sasa hivi mamangu amenipa uhuru wote. Aisee, Mwamba Kayo alifurahi sana kwa sababu hizi ilikuwa ni zaidi ya habari njema. Walijikuta tu wanatabasamu wote na bidada akawa ameaga hapo na kuondoka zake.